Maelezo tuliyosoma vizuri tukasema kwamba jalala ni mnyama yoyote anayekula nini? Uchafu. Akataja sijui awe ngamia, awe ng'ombe, awe mbuzi, hakuna akasema na wengi neo. Kwa hiyo hata samaki shekhe, ikiwa na yeye una uhakika kala uchafu, naye atakuwa jalala. Itabidi umtafutie maji, umtie kwenye, umfanye kama nani yule, wale nani wanaoita nani? Gold, au sio? Gold fish. Kwanza umvue, umweke sehemu kwenye maji, si ndio? Umtupie tupie vyakula vingine kwa siku moja mbili, alafu atakuwa vipi? Ule ujalala utafanyaje? Utatoka. Kwa ufupi, ni mnyama yoyote aliwaye ambaye atakuwa amekula nini? Uchafu, basi atapata sifa ya kuitwa jalala. Kwa pale atakuwa hafai kuliwa mpaka kwanza aepushwe na yale majalala jalala, yani mauchafu mauchafu, aekwe muda fulani kwa muda kadhaa, basi asafike ile nyama yake. Kuku tutamkamata tumfunge ndani, tumpe mchele na mambo mengine, si ndio? Ng'ombe tutamfunga pahala pazuri pazuri, tukijua hapa hapati mauchafu mauchafu. Na samaki utamjua wewe wa kumfunga wapi. Sawa? Ndio kama hivyo basi utatengeneza hapo kindoo au vipi jamani? Utamtilia maji, utampa vyakula siku moja mbili, anasafika. Peleka. Kwanza shehe kamaliza. Anaekeka ndio utamtia kwenye maji. Sasa tatizo ukishampata kishakufa ndio shida, ataekeka vipi sasa? Hasafiki tena yule. Tayari? Wallahu a'lam. Naam.